Gumu hivi.
Kwa nini?
Unajua vile ushazoea kutembea tembea, umeenda hapa Kariakoo tu fresh, unaweza kanunua chochote chini cha 100 100, cha 200. Lakini sasa ukienda ukifanya hivi mtu anakuona kama yule pale alipata mihela mingi, hawezi nunua kitu chochote chini. Kwa hiyo kuna mawazo ya watu.
Kwani kwenye ile video ulipewa shilingi ngapi? Simba alikulipa bei gani?
Ni hela tu ya kawaida tu ya Kitanzania.
How much? Yaani hapo ndo changamoto inapo.
Kitu kikiwa kimeisha.
Yaani shida ni kwamba hii sio kwa ma video vixen tu, hadi kwa wasanii pia.
Watu wataki kuzungumza ndugu yangu.
Jamani, mimi nimefanya kazi ya kiasi fulani hivi, kwa nini mnakuwa chenga zinakuwa ni nyingi nyingi? Kwa nini ile shida ni nini?
Unajua
Nyosha tu mstari bwana, Simba wamenigia kiasi fulani.
atuachane na hivyo vitu, ni pesa tu ya kawaida. Sasa afu hata kama kitu kishaishaga.
Pesa ya kawaida shilingi sawa sawa. Bei
Sasa wewe unataka nini?
Shingapi?
Unataka nini?
gani? Tujue, unajua sasa hivi, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Tujue.
Wewe ni video vixen. Unaweza ukajichukulia kwa nafasi ya kawaida, lakini kuna wengine ambao wanatamani kuwa video vixen kama wewe, unaelewa, wanaamini kwamba mimi nikija kubahatika kupata tobo kama Zuwena. Kwa mtu mwingine sasa hivi anakuangalia na kusikiliza, anatamani kupata experience ambayo uliipitia kupitia mpaka ukafikia hapa.
Sasa hiyo experience sijui ni yeye kufanya kitu kizuri na pia kuvumilia. Unajua tumejitoa sana kwa michango mingi tuko kwenye makundi. Tujaanza tu from nowhere tukawa tunafanya video vixen. Tumeanza kwenye makundi ya movie.
Ndio.
Ila connection ya director kwenye kundi letu la movie na kwenye mziki ni kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo kuwa mtu fulani uwe video vixen akuchukue su nani Otile Brown akuchukue aba director Skana Ivani, pia ni connection. Na
Okay, basi sawa, tuambie. Amna bana, kuna mtu ataka ukae kwenye video yake msanii, shilingi ngapi unamchaji kwa msanii mkubwa na kwa msanii wa kawaida?
Unajua sasa mtu unaweza kumwambia hapa hela hivi.
Zuwena, Zuwena, tumefunga bana,
Ana
No, sio hela nyingi.
mwezi mtukufu bana.
Mimi hela yote napokea, kasoro tu 50,000 sisi nikachukua.
mbona anatuficha ficha jamani?
Ah, okay.
Unajua hela ikieleweka tu, unajua mtu unaweza tu akapiga simu, tunafanya hivyo, anapiga simu bana, mimi nataka nishoot.
Kwa hiyo kwa mfano mimi naweza nikapiga simu Zuwena bana na msanii wangu hapa.
Nikamwambia hapa una laki ngapi, una milioni ngapi? Eba mwingine bana, mimi na 500,000, nataka tufanye video.
Ah.
Mwingine atakuwa hana hiyo 500,000. Yeye hana uwezo huo, maana uwezo umetofautiana. Mwingine bana, mimi na mwenyewe tu analopoka mwenyewe, ndio kama vile alivyoongea nani hapa. Ukajifunga kwa kitu fulani, ukajifungia hapa, mimi nashuti kwa kiasi fulani.
Yeah.
Kumbe mwingine anakuja kwako hata ana hela zaidi ya ile pale.
Ndio.
Kwa hiyo tunaongea, tunapatana, mimi na kiasi fulani, vipi tunaweza tufanya kazi? Mimi hapo sitaweza.
Yeah.
Yes.
Natamani kuweza kufahamu ukaribu wako wewe na Diamond Platnumz ukoje sasa hivi.
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu sana. Kwanza nashukuru Mungu hata pale mimi nikienda Wasafi kama nina kazi yangu, haiwezi kanilia kitu ngumu sana kama kabla singekuwa na jina. Na hata pale wote sio tu Diamond, hata wengine wote wafanyakazi wa pale. Nashukuru Mungu wananijua mimi ni nani na nifanya kitu gani. Kwa hiyo sio kama bado nitakuwa mimi ndio kama pale ni kwetu kama naingia chooni, ila kuna process pia zipo, lazima nifuate process ndio nitaenda pale nitafanya kitu fulani. Lakini sio ingekuwa ngumu nisingekuwa na jina au nisingefanya naye kazi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana.
Sawa.
Kabla hujamuuliza swali natamani kufahamu sini gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa nyimbo ya Zuwena.
Ile ya chooni.
Yeah, ilikuwaje? Tupe experience.
Hebu tuambie.
Unajua mtu haunywi pombe ukafagie mikojo ya pombe ya watu ndani. Unajua ile scene tumeshuti tulianza usiku kushuti kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Unajua watu washaenda chooni sana. Kama unaona wale wasanii wote walikuwa wanacheza pale, wengine wanakunywa pombe, wanaenda kwa chooni. Kwa hiyo ile saa 12 kile choo kinakuwa ni hatari, unajua vile kama vya baa.
Yes.
Kwa hiyo kuna nuka, lazima nifute pale chini ndio mimi ndio niwe nishutie pale ili nilikuwa nimekaa chooni. Nimekaa chooni. Kwa hiyo maji maji yale nini afu umekaa ndio umezima ile hivi. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana. Pia nashukuru sana Director Ivan, pia alinisaidia sana, sio kitu kidogo. Director mkubwa akakusaidia kufanya kile. Wewe si ni yako wewe. Unaenda mjini si ni wewe? Angeniachia mimi, lakini alinisupport kufuta pale ili nishutie mimi. Ile scene ilikuwa ni mbaya kwangu sana.
Yeah, okay, sawa.
Okay, na sini gani ambayo ilikufurahisha sana? Ambayo unasema hii ilinifurahisha sana.
Ile ambayo nimeelewa pale, kanibeba kwenye pikipiki.
Kwa nini?
Unajua kwenye pikipiki ile kwanza ile ambayo nimepanda na wale vijana wale, ile ilikuwa nimerelax tu pale. Ilikuwa poa. Na ile ambayo kanifunga Diamond hapa ya nilipenda sana. Kwa hiyo unajua kitu unachokifanya unakipenda.
Yes.
Kwa hiyo pia naye alifurahi kuona vile nilifanya vizuri. Kwa hiyo nikasema asante Mungu, mimi ni nani? Maana sio kitu rahisi kufanya kitu kama kile kikubwa na msanii yule mkubwa. Wengi wanaogopa hata kukabiliana naye.
Lakini mimi nilikuwa naye. Kwa hiyo mimi tu namshukuru Mungu kupitia yeye na enjoy naishi. So sometimes maisha yangekuwa mabaya sana, lakini Mungu anaitaga mtu ili ainue, yani Mungu anamtumia mtu kuinua mtu mwingine.
Okay.
Ulishawahi kukwama ukampigia simu Simba akusaidie?
Hapana.
Haujawahi?
Yes.
Na umaarufu wako wa tangu upate umaarufu kupitia jina la Zuwena, hii limekuwa ni baraka kwako ama imekuwa ni mzigo kwako?
Kuna muda naona ni baraka kwangu, hata kama ni mzigo. So unakuta watu wengi wanataka uwasaidie.
Ndio.
Wengi sio Tanzania tu, nje ya Tanzania, wengi sana. Kwa hiyo pia kwangu imekuwa kama baraka. Kuna wengine wanataka nifanye nao kazi, kuna mtu ambaye anafanya naye kazi ipo Europe. Kwa hiyo kwangu mimi ni baraka.
Ndio.
Ya ipo kule mbali. Kwa hiyo aliniona kwa ajili ya Diamond. Kwa hiyo kwangu mimi ni baraka. Hata kama kuna vitu vingine vidogo vidogo vinatokea, changamoto hizi ndogo, lakini kile sio cha kumlalamikia Mungu, ila Mungu kwangu ni baraka kubwa sana.
Yeah.
Bila hiyo sijui ingekuwaje, lakini ndio maana nasema kwangu ni baraka.
Na mara baada ya kufanya hiyo video, kuna watu ambao walibadilika kwako kwenye maisha yako?
Yeah, sana.
Kwenye engo gani? Kwa unafiki ama kwa njia nzuri? Maana kuna wengine bana duniani bana humu da sio kweli.
Yaani kuna watu tulikuwa nao tunaishi nao vizuri sana wakiwa wana shida. Mimi sasa hizi ndo napambana na maisha.
Yeah.
Ila kabla hapo mimi kwangu kulikuwa kuna kila kitu.
Yeah.
Unaweza kuwa na kila kitu lakini usinenepe wala usienjoy. Kila kitu unacho, ununue hata kitunguu.
Yes. Ndio.
Mimi nilikuwepo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nawasaidia, bwana Recho, mimi sijala.
Ndio.
Huko mambo yako hivi na hivi, nachukua vitu ndani nampelekea. Nalipa na usafiri. Lakini hao walikuwa na support kwenye hiyo, walikuwa na support ili niwe mtu fulani. Baada ya kufanikiwa wakaja wakanikataa. Kwa hiyo mtu anapendaga mtu awe kwenye mambo tu, kama una aso naye, yani muwe vile vile tu, msimige tu mtafanikiwa, lakini hamfanikiwi mtu anafurahi.
Yeah.
Lakini ukitoboa ukienda level nyingine pia hawapendi. Sasa sijui binadamu tunataka nini.
Nashindwa kuelewa mimi mwenyewe bana. Da.
Unampa mtaji mtu afanye biashara, lakini
Okay.
Kabisa.
hutaki yani labda ile hela ifanikiwe, yani aongeze.
Afanikiwe yani au akuzidi kitu fulani.
Yes.
Na